Swali mwenye kuchukua maiki, nawapa hata muda wa kujadili. Narudia swali, keki yetu mnaiona, hebu muiangalie, si ndio? Keki yetu inaonekana, ukiacha utu tu mapambo twake utu, sasa inabaki rangi yenyewe. Je, mke wake akikwambia kwamba baba, niliona kanisani keki yenye rangi fulani hivi, sasa naomba ukaniletee kitambaa cha vile nishone. Sasa ukienda dukani utaomba rangi gani ya kitambaa? Swali limeeleweka? Aya, karibuni. Na hapa hata muda wa kujadili, mnajadili. Bwana ni mwema, tusikilize majibu jamani. Karibuni waheshimiwa.
Rangi yenyewe sifahamu, lakini leo kwa sababu nitaitumia nitaifahamu.
Bwana ni mwema jamani. Akina mama tumeridhika na hilo jibu? Akina mama hawajaridhika na hilo jibu. Karibuni, kama mnahitaji tu tuwape muda mkajiulize sawa.
Mimi najaribu japo si mtaalamu sana wa rangi, ila ni rangi ya kahawia.
Jamani, amesema ni rangi ya kahawia, amepatia hajapatia? Jamani, keki yetu ina rangi ya kahawia au sio? Ngoja tuinyanyue muione vizuri. Keki yetu ndivyo inavyoonekana. Je, hiyo ni rangi ya kahawia? Sema ndio au hapana. Hiyo ni rangi ya kahawia. Basi kwa hayo machache, Bwana awabariki sana. Mnaweza mkarudi, tunashukuru sana.
Rangi gani?
Tutaletea mtihani mwingine wale ambao wameolewa na ambao hawajaoa. Kwa hiyo ndio natafakari ile ni rangi gani? Bwana ni mwema wakati wote. Wakati huu nipende kumsimamisha mgeni wetu rasmi kwa ajili ya zoezi la kutukatia keki. Tutafanya kwa uharaka sana, maana kuna wengine wanawahi. Kwa hiyo mtatuia radhi kwa ambavyo tutaenda. Tutashiriki keki kwa wote bila ya kusoma majina ili kuokoa muda. Mgeni wetu akiwa anafika, tuwekee wimbo tukute tunaimba. Watoto sogeeni, wimbo tafadhali.
Ni mwema. Watoto mnaweza mkaketi kwa upande wangu wa kushoto. Kaeni tu sehemu nzuri. Sasa muda unaofuata ni kwa ajili ya kukata keki. Zoezi linalofuata ni kukata nini? Mgeni wetu rasmi atachukua kisu na msaidizi wake mmoja atakayemchagua kwa ajili ya kuanza kukata keki. Mara baada ya kutukatia kipande kikubwa cha keki kitawekwa kwenye sahani. Mara baada tu ya kuwekwa kwenye sahani, mgeni rasmi ataiangalia keki yetu, atatesti ladha ya keki yetu, kisha mambo mengine yataendelea. Zoezi linalofuata ni ukataji keki. Fundi mitambo, unaweza ukatuwekea mziki mzuri. Keki yetu inaenda kukatwa. Hapo juu kuna maua ya rangi mbalimbali, kuna blue, kuna yellow, kuna vingine vingine vipo. Usikose kutazama jinsi ambavyo keki inakatwa. Unakata. Keki inakatwa. Moja, mbili, tatu. Zoezi linalofuata ni kutoa kipande kikubwa. Inaenda kutesti. Wakati huo nipende kuwaalika walimu wetu wa madarasa, naomba msogee hapa mbele. Walimu wetu, kama unajua ni mwalimu wa darasa la ubatizo, mwalimu wa darasa la awali, mwalimu wa darasa la furaha, tunakukaribisha sana. Jamani, Raheli Kefa, naanza kutaja majina. Jamani, kama unajua ni mwalimu wa darasa kuanzia umri wa miaka 0 hadi 14 ndio tunaowahitaji kwa sasa. Bwana ni mwema. Tutamchagua kijana mmoja na binti mmoja kwa ajili ya kumlisha keki mgeni wetu rasmi. Angel Mzava, mahali ulipo tunakuomba. Oswald Michael, mahali popote ulipo tunakuomba. Vijana wetu hawa wawili, kwa heshima na taadhima, mgeni wetu rasmi tunakualika pamoja na mgeni mwandamizi watawapatia keki. Angalia keki inavyolishwa. Kama na wewe siku moja utaambiwa kumlisha mtu keki. Wow, it is amazing. Oswald Michael. Sogea kwa mgeni wetu. Haleluya! Jamani, tumkaribishe mgeni wetu rasmi, huenda ana neno lolote kabla ya kwenda kuketi. Karibu.
Ni tamu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaomba walimu wetu wa madarasa. Walimu wetu wa madarasa. Jamani, mimi ni mwalimu wa darasa la 0 mpaka 1. Sasa hapa itabidi tu niwalishe wazazi. Kama wewe ni mwanadarasa wangu, nakuomba usogee hapa. Wenye umri wa 0 hadi 1. Unajua hawa ni watu inabidi waombe kuja. Jamani, karibuni. Kama wewe ni mwanadarasa wangu, sogea nikulishe keki. Jamani, mwanadarasa wangu, kama mtoto wako hajafikisha mwaka mmoja kamili, jamani, sogeeni. Walimu wa watoto 0 hadi 1 kule Mijojo, mbona siwaoni? Bwana ni mwema. Jamani, kwa vile nimependelewa au ninapendelea kumkaribisha Patrick Michael Oswald, wanadarasa wangu, awapatie keki. Jamani, mtasogea hapo, mtajipanga ili muweze kupata keki kwa ajili ya picha nzuri. Jamani, pokeeni. Haleluya. Mwingine. Haleluya. Mwingine. Haleluya. Jamani, mnasemaje? Mnasemaje? Mwalimu wa darasa la umri wa mwaka 1 hadi 3, ninamwomba hapa ni Raheli Kefa. Sasa wanafunzi wake wana umri wa mwaka na miezi 3. Mwaka 1 hadi miaka 3. Kama una mtoto wako ana mwaka 1 hadi 3, maana huyu ni mtoto ambaye anaweza kala keki, msogeze hapa. Mwalimu wake yuko hapa kwa ajili ya kumhudumia. Yoyada tunamsubiria, Spora tunamsubiria, Danieli yuko hapa, tunaye Mika, tunaye Elisha, tunaye Emanueli. Jamani, mtusaidie kama kuna mtoto hajafikisha miaka 4 huko. Jamani, Yoyada njoo. Jamani, mwalimu chukua jukumu la kumlisha mtoto na mzazi. Jamani, zoezi linaendelea. Jamani, zoezi linaendelea. Tunaanzia mtoto kwanza jamani, watoto kwanza. Watoto kwanza. Jamani, akikataa mpeni mkononi. Jamani, mpeni mkononi. Inatosha. Ehe. Jamani, kama sio mtoto ana miaka 3 usiwape hao. Wanasubiria muda wao. Jamani, kila mmoja anapata keki. Haleluya. Jamani, karibuni, ni muda wa keki. Mwaka 1 hadi miaka 3. Mwalimu wa miaka 4 hadi 6 jiandae.
Nenda kwenye 4 hadi 6.
Jamani, 4 hadi 6 ni baba yetu Jisena, Samuel Jisena, mtumishi wa Mungu, mpole kabisa, mnyenyekevu, wala hila haimo ndani yake.
Wanamjua tu.
Jamani, miaka 4 hadi 6. Yosia. Jamani, miaka 4 hadi 6.
Njooni hapa.
Angel, sogea.
Jipangeni vizuri sasa niwalishe.
Jamani, wenye miaka 4 hadi 6, kama unaona mtoto wako ana umri wa miaka 4 hadi 6 na hajanyanyuka, njoo msaidie. Sogea. Ehe, mwingine. Hawa ni watoto au ni wanafunzi wa Mwalimu Samuel Jisena. Aya, sasa tunakuomba babu usogee pale kwa unyenyekevu kabisa.
Wenyewe kabisa.
Uchuchumae. Haya, ni muda wa keki, miaka 4 hadi miaka 6. Karibu sana. Ehe, ukipewa keki unaenda kukaa, nenda ukakaa. Huyu anajua kula keki vizuri. Ehe. Wow. Sogea. Ehe. Eleni. Eleni sogea. Neema huyo. Grace sogea. Haya. Sogea. Angel sogea. Wow. Sogea. Sogea. Yosia. Yosia. Patrick Michael. Tunaendelea na zoezi letu. Mwanafunzi mwalimu analishwa na mwanafunzi. Sasa mmevuruga. Sasa hapo mmevuruga kwa kweli. Sasa chekechea wanaofundishwa na Mwalimu Jisena anyanyuke mmoja akamlishe keki. Yosia, nyanyuka ukamlishe keki mwalimu.
Simama.
Simama.
Njoni mnilishe.
Yosia, njoo mlishe keki mwalimu.
Njoni mnilishe.
Yosia Ndariga na Patrick Michael Swali wanaenda kumpatia keki mwalimu wao. Oh, wow. Huyu mwalimu amefaidi. Oh, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 7 hadi 9. Miaka 7 hadi 9. Mwalimu yuko wapi? Jamani, miaka 7 hadi 9. Sogea ni wakati wa kula keki. Kama umeshakula sogea nyuma.
Linalofuata ni darasa gani? Maana nimesahau nilipoanzia, nakumbuka tu nilipoanzia. Nilipoishia. Imani Hai jamani, mwalimu wa Imani Hai. Bado yuko mbali. Mwalimu wa ubatizo naye jamani, wote tunawahitaji. Wanafunzi wako nawakumbuka hata mmoja? Mmoja. Anaitwa nani? Zabroni Mpingi. Kuna mwingine? Wenye umri wa miaka 13 hadi 14 naomba wasimame. Kumbe wanafunzi wako wengi tu. Jamani, kule Mijojo, nani wanawafundisha hawa vijana? Sogeni hapa. Jamani, 13 hadi 14 tunazingatia usawa wa kamera. Sogeeni wanafunzi. Jamani, hii ni keki tu, sio viboko. Anaitwa Elisha. Huku mwanafunzi mmoja akijiandaa kwa ajili ya kumlisha mwalimu. Ni muda wa keki. Ni muda wa keki. Ni muda wa keki. Mwanafunzi wa miaka 13 hadi 14 mmoja ajiandae kumlisha keki mwalimu. Ni muda wa mwalimu kula keki. Tunazingatia usawa wa kamera tafadhali. Jamani, darasa linalofuata. Maana inabidi sasa na nyinyi mwe mnanikumbusha. Uhusiano na Yesu. Mzee Serema, baba yangu unakwama wapi? Wanafunzi wa mwalimu Elias Serema wasimame. Miaka 15 hadi 18, popote ulipo, ukishindwa kusimama kwenye umri wako hautakula keki. Jamani, tafadhalini, tunasimama kwa upande huu, tunaingilia huku na tunarudi huku. Huku mmoja akijiandaa kwa ajili ya kumlisha keki mwalimu wetu. Hii kali sana, yaani mpaka mwalimu Samuel Jisena amesimama kurekodi. Inaonyesha jinsi ambavyo hili tukio ni kubwa. Ni muda wa mwalimu kuwalisha wanafunzi wake keki. Hii inaitwa ni shangwe na furaha ya ajabu. Ninahisi kwa vile sio mwenyeji sana katika kanisa la Iputi, ni mara ya kwanza kula keki. Ushawahi kuwepo pale ambapo kanisa la Iputi linaanza kula keki? Kwa mara ya kwanza namuona mzee Serema akiwalisha keki wanafunzi wake. Kwa heshima kabisa tusogeeni tule keki.
Jamani, kama wewe unajua una miaka kuanzia 19. Una miaka 10 na ngapi? 19. Inaitwa Bobea Andikoni. Yako madarasa mawili. Mwalimu wetu ni Daniel Kurwa pamoja na nani? Na Debora Mbwambo. Sijui hapa nifanye utaratibu gani, ila nitabagua. Nipende kuwaona hawa watu. Wale wanafunzi wa lesoni inayokuja inayoitwa Bobea Andikoni, tunakualika sogea hapa. Jamani, kama hampo mnasema. Jamani, Bobea Andikoni, sogeeni hapa. Jamani, Bobea Andikoni, sogeeni hapa. Jamani, Bobea Andikoni, sogeeni hapa. Jamani, Bobea Andikoni, wameisha. Ila nyinyi mshakula keki, haipaswi kujirudia. Ndio, nyinyi mmesha, kwa vile huwa mhudhurii hilo darasa, wanaohudhuria darasa la Bobea Andikoni. Jamani, Madam Debora Mbwambo ni mwalimu wa darasa letu la Bobea Andikoni. Ni miaka 19 hadi 35. Miaka 19 hadi 35. Jamani, nawakumbusheni tunakula kwa miaka. Ukishindwa imekula kwako. Ila kuna watu hapa nitawarudisha, maana upasi kula keki mara mbili mbili. Jamani, mwalimu wetu ameshawasili hapa. Yaani hapa unaokuja kula kama hujala keki. Jamani, tuokoe muda. Mwalimu wetu yule pale, huku mwalimu mmoja anajiandaa, mwanafunzi mmoja anajiandaa kumlisha keki. Jamani, tuokoe watu watoto wanatamani vitu vizuri vilivyoko hapa mapema na nyinyi mnachelewa. Sasa hapo itabidi niwataje majina. Jamani, tufanye Jamani, tufanyeni haraka mziki. Kisa nimekunyima keki ya Bobea Andikoni ndio umezima mziki. Hata sivyo. Jamani, jamani. Ila kuna wengine wameibia hapa, nilikuwa nawaangalia wasile. Ngoja kwanza. Mkuu wa Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimwalike mkuu wa kaya na familia, sogea hapa. Mkuu wa kaya na familia, nikualike wewe ambaye unajua mke wako hayuko hapa. Mke wako hayuko hapa, sogea mbele. Na wewe unajua kwamba mume wako hayuko hapa, sogea hapa mbele, kwa maana kwamba mkuu wa kaya na familia, nilitamani nikuone na wewe mama, na wewe ni msaidizi. Tusipomkuta mzee, kuna mambo mengine tutakueleza wewe. Jamani, narudia tena, kama unajua mume wako hayuko hapa, sogea.
Wewe unaenda kuwalisha keki jinsia ya me. Alafu mama unaenda kuwalisha keki jinsia ya nini? Ya ke. Kwa hiyo ehe. Hii familia Waingereza tupo. Mungu wangu, nitajificha wapi? Jamani,
Familia bora iwe vipi? Je, ni nani aweza sema ya kwamba waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao? Waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao. Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze? Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze vumiliana. Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze? Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze vumiliana.
Haleluya. Sasa hivi huyu hajala kweli? Kama watu wamekula keki, utakula. Utakula. Sasa huyu Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, utatulia radhi. Utatulia radhi. Sasa naenda kama unajua mke wako au mume wako yuko hapa, mje wote kwa pamoja.
Tatueni changamoto zinazowakumba kwa njia inayofaa. Tatueni changamoto zinazowakumba kwa njia inayofaa. Japo changamoto ziwe nyingi, usichoke na kutariki wenzako. Tatueni changamoto zinazowakumba kwa njia inayofaa.
Akikataa kuja kamnyanyua, ikiwezekana kambebe. Kambebe, kambebe mama, umlete hapa.
Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili
Tafadhalini, wanawake tunajipanga huku, wanaume kule kule, yaani kama mimi nilivyosimama hapa na wewe hivyo hivyo.
Maisha hayana makasiriko na tuweze kuvumiliana. Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze? Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze
Sasa kumbe jeshi limekuwa kubwa.
Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha
Kumbe jeshi limekuwa kubwa. Sasa tunatamani pale tuangalie kamera vizuri, ikiwezekana mjipange mistari miwili tu, tutakula kwa awamu, na huku tujipange mistari miwili tule kwa awamu, ili picha itoke vizuri. Mistari miwili pangwe hapa, wanaotangulia, wanaokuwa nyuma, wanaotangulia, wanaokuwa nyuma. Karibuni sana. Tafadhalini, hii ni ya mke na mume, itifaki izingatiwe. Mke, ndo maana nimemuomba radhi mchungaji wetu. Maisha hayana makasiriko. Haleluya jamani, kamera, kamera jamani.
Aliyeanzisha familia ya
Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze vumiliana.
Tuulize Mungu Baba
Oh, haleluya. Daudi na Steve tunawasubirieni mambo mazuri kama haya. Haleluya.
Jamani, kama umekula tu unaweza kaenda kupumzika. Oh, haleluya, haleluya. Namna hiyo.
Waishi maisha yenye mfano bora katika
Jamani, wengine tunatafuta mapozi.
Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu?
Oh, haleluya. Leo ni ya keki ile ni ya tofauti sana.
Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu? Ziweje ili
Oh, haleluya jamani, iwe inafanya kila mwezi. Au mchungaji asemaje? Kila mwezi. Maisha hayana makasiriko na tuweze This is collabo. Jamani,
Hiyo ni double inavyoingia.
jamani, tujitie sahani.
Aha. Zamu imefika MC. Nafasi ya karani.
Tafadhalini kamera.
Wow, mnasemaje? Mzee wa kanisa.
Kwa njia inayofaa. Tatueni changamoto
Oh, ndipo anaposogea. Aha, keki iko wapi? Mbona iko mbali?
Usichoke na kutaliki, tatueni changamoto zinazowakumba kwa njia inayofaa.
Ndio wanapochagua keki ambayo kila kameramani anapotazama. Furaha tupu hiyo.
Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, kuhusu familia zetu.
Mambo hayo. Moja, mbili, tatu. Wow! Haleluya.
Maisha hayana makasiriko na tuweze kuvumiliana. Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha
Bwana Yesu asifiwe. Darasa la ubatizo.
kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze.
Darasa la ubatizo. Wageni wetu. Jamani, wageni wetu. Jamani, wageni wetu, kama hujala keki, tunakuomba. Yaani haujala kabisa. Jamani. Oh, haleluya. Jamani, kama hujala keki. Jamani, tofauti ya mke na mume, wakati mnajiandaa, kama hujala keki kabisa, tunakuomba usogee. Kama hujala keki. Jamani, kama hujala keki na kama kuna mke na mume nimewasahau, please msiondoke kwanza. Jamani, wageni ambao hawajala wote wamekula. Dada.
Kameramani bado.
Jamani, wageni wetu.
Wow.
Wow. Sasa Elizabeth Angel Mzava na Oswald Michael Oswald wasimame hapa. Jamani, msimame hapa. Makameramani wetu, eh?
Jamani, tunao wawili tu. Sasa mnaweza mkajiuliza kwa nini napenda kuwachagua hawa, kwa sababu wamevaa sare. Usije ukasema mbona huyo mwalimu amchagui sana mtoto wangu, ninavutiwa na waliovaa nini? Mtanisamehe kwa hilo jamani. Kwa hiyo ninaombeni makameramani wetu msogee. Unajua hili neno inabidi utamke taratibu, utajikwaa kama kisiki. Jamani, Michael Oswadi Michael na Elizabeth, ngeuke mchukue vipande vya keki muwalishe waliokuwa wanatuchukua video na picha.
Eti tunatafuta maisha yote ni ubatili na upepo.
Jamani,
Mpe Mungu nafasi ya kwanza, wewe
jamani, kamera, wow. Jamani, jamani, oh, asante sana jamani, oh, haleluya. Jamani, mke na mume ambao hawajalishana keki, niwaombe msogee hapa. Kuna baba mmoja na mama mmoja nawaona, msogee jamani, msiondoke hivyo hivyo. Jamani, mama msaidie baba kuja hapa, na wewe baba msaidie mama kuja hapa. Sasa msaidiane wote, mtiane moyo, maana hii safari kuielekea keki ni ngumu.
Je, ni nani aweza sema ya kwamba waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao?
Jamani, sogeeni.
Waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao.
Oh, haleluya.
Familia bora iwe vipi?
Oh, haleluya.
Je, ni nani aweza sema ya kwamba waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao?
Jamani, mama na baba wanalishana keki.
Waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao.
Tutaangalia kamera ili iwe kumbukumbu.
Jiulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje?
Mama, chukua kipande cha keki. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Bwana atukuzwe. Ya leo ni ya tofauti. Ya leo ni ya nini? Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunalo kundi la pekee sana. Tunalo kundi la pekee sana. Tunaomba watu waliobatizwa mwaka huu wasomwe majina. Twende kwa haraka kisha tuende utaratibu mwingine ili tusije tukamalize usiku.
Bwana ni mwema wakati wote. Jamani, tunaingia kundi maalum ambalo Bwana ametujalia kwa mwaka 2024 kusanya mavuno. Haya ndio mavuno ambayo Bwana amejitwalia kwa mwaka 2024. Nitasoma wote waliobatizwa na baadaye nitasoma wale ambao bado tuko nao ndani ya kanisa. Hivyo nitasoma jina la kwanza ni Elia Dosa Matembe, Josephat Sita Masunyama, Angelina Sungula Damas, Daudi Malulu Majedi, Yakobo Petro Ndush. Kama upo hapa unasogea hapa mbele. Mariam Petro William, Lea Suleimani Zabloni, Gladys Suleimani Zabloni, Zawadi Abeli Makorobela, Happiness Ndilime Mayala, Gideon Elias Serema, Eleni Mayunga Kanuda, Regina John Brai, Sara John Yahaya, Malimi Shabani, Raheli Elias Makorobela, Neema Abeli Makorobela, Godfrey Maduhu, Eileen Oswadi, Naomi Samuel Johni, Abdara Huseni, Debora Singo Mbwambo, Asha Chai na Esther Ngusa. Mwaka jana kanisa la Mungu limeitwalia watu wa Bwana 23. Mnasemaje watu wa Mungu? Na kati ya hao ni wawili ambao kidogo wameteleza. Kwa hiyo hadi sasa tunaingia mwaka 2025, kanisa la Bwana na Mungu amejitolea hizi roho 21. Mnasemaje watu wa Mungu? Basi tubarikiwe sana, na hao ndio wamefika katika siku hii ya leo.
Bwana awabariki, tusikate tamaa kuitenda kazi ya Mungu. Barikiwe sana.
Amina. Kwa heshima kabisa ninaomba ofisi ya mchungaji iwalishe keki wabatizwa wetu. Ofisi ya mchungaji. Jamani, ofisi ya mchungaji. Jamani, hao ni ubatizo. Jamani, hiyo ni ofisi ya mchungaji. Hiyo ni ofisi ya mchungaji. Wakati huo watoto tujipange mistari miwili, tuchukue juisi. Tuchukue juisi. Watoto jipangeni hapa. Tunaanzia hapa, tuna machi.
Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale.
Jamani, jamani, Bwana awabariki sana.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kabla watoto hawajanywa juisi ambayo inashushia keki, ningependa kumuuliza mkuu wa idara ya watoto, watoto walioshiriki mibaraka hii ya leo ni wangapi hawana sare?
Asante. Asante karani wa kanisa. Kama mnavyoona watoto wetu, na hapo walioko hapa sio wote. Tuna watoto wengi, tuna watoto 78. Lakini watoto wetu hawa walio na sare ni watoto watano tu. Inaonyesha ni kiasi gani wazazi ambavyo tuko mbali sana na watoto wetu. Kwa hiyo kupitia hafla hii ningependa wazazi mjionee. Laiti kama watoto wetu wangekuwa na sare wote wako katika uniform moja, ingependeza sana na sherehe ingefana. Labda niwaulize wazazi, mmeionaje sherehe ya leo? Mmeionaje sherehe ya leo wazazi? Kama ni safi, basi wazazi mkiwa na ushirikiano zaidi katika sherehe hii, wazazi pamoja na mkuu wa idara ya shule ya Sabato na mkuu wa idara ya watoto, sherehe itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ningeomba wazazi ndani ya mwaka huu kufikia makambi ya mwezi wa 9, watoto wote tuwe na sare. Ni t-shirt ya blue kwa mtaa wa Mwaya na t-shirt ya njano ulimwengu mzima. Ni shilingi 12,000, na kuanzia sasa napokea hela ya t-shirt. Kama mnavyoziona ni t-shirt nzuri tena zenye ubora kabisa, form 6, t-shirt nzito. Kwa hiyo wazazi nawaomba tuwe na ushirikiano, mimi na nyie nawategemea nyie. Wajali watoto, tuwapende watoto, maana ndio taifa la kesho, ndio wainjilisti, ndio wachungaji wa baadaye. Naomba tuwalee na tuwatengeneze kuanzia sasa. Asanteni.
Jamani, watoto wametamani juisi mpaka basi. Tuwekee wimbo watoto tuje tuchukue juisi zetu. Jamani, sogeni, tunaanza kumachi watoto.
Bwana ni mwema. Mnasemaje kwa watoto jamani? Wangapi wazazi wanatamani kuwanunulia sare watoto hao? Nyosha mkono. Jamani, mimi wazazi wameonyesha nia na njema kabisa ya watoto hawa. Mchungaji, wakati watoto wanachukua juisi hapo, nina jambo la kusema japo muda wetu umetutupa.
Nilikuwa naomba kwa watoto wote wasiokuwa na sare waliokushiriki leo mibaraka, mimi natoa nusu, yaani shilingi 12,000 kila mtoto, shilingi 6,000 6,000, waandiko majina kabla ya robo ya kwanza. Kila mzazi atakayetoa hela nampatia 6,000 kununua tisheti. Mwezi wa sita makambi tuwe vizuri. Amina, mnasemaje watu wa Mungu? Amina, mbarikiwe sana.
Ukipata unapita unaenda unakunywa soda yako. Haya, pita. Haya, unapita unaenda. Haya, unapita unaenda. Jamani, hadi raha wazazi hatufanikiwi bila michango. Kwa hiyo tukikufikia tunakuomba ka 2,000. Tupatie tu mtumishi wa Mungu.
Rafiki kwa pamoja, kwa upendo, kwa nguvu tuvute.
Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Watoto, wazazi, walimu, pamoja
Tuvute, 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 tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Nawaombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu. Nawaombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi kwa Baba mbinguni katuombea.
Jamani,
Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu.
Rafiki pamoja, kwa upendo, kwa nguvu tuvute.
Tuvute, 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 tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Watoto, wazazi, walimu, pamoja
Tuvute, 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 tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Watoto, wazazi, walimu, pamoja
Tuvute, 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 tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa
Bwana Yesu asifiwe. Walimu wa madarasa jamani, walimu wa madarasa tunaombeni. Mkurugenzi wetu wa shule ya Sabato, Mkumbu, sogea hapa mahali popote ulipo. Jamani, walimu wetu, jamani, tunao walimu wetu hapa. Jamani, mkiambiwa kuwa walimu mzee unasema unaenda tadogije. Unaona haya mambo sasa. Jamani, walimu mijojo tangu asubuhi. Baraka Makorobela, walimu wetu wako wapi? Hawajafika
Wote madarasa yote.
jamani. Haya basi, kilichopo tupokee. Mchungaji karibu, tunapita kwa mchungaji angalau hata kama yani nakupatia upendeleo, kama utumiege hii juisi unapita tu hapo unanipa pembeni kwamba hii hapa basi. Tunaanza jamani, karibu mchungaji wetu yuko hapa kutuhudumia. Mtumishi wa Mungu yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Haleluya. Niko hapa kuwatia moyo. Wewe, mimi na wewe tu walimu au wewe sio mwalimu? Ni mwalimu. Wewe mkurugenzi. Mwalimu wa darasa la ubatizo, wewe sio mwalimu? Mchungaji.
Wageni wetu jamani, wageni wetu, haleluya, mgeni wetu huyu. Sio kitu rahisi jamani, nyumbani kwako kama kuna, yani kama wewe haukuwa na mtoto hapa, hajapata yani hata harufu ya juisi nyumbani kwako haipo, simama. Yani ikiwa nyumbani kwako mtoto wako hajawepo hapa, yani hakuwepo, yani familia yako hakuna aliyechukua juisi yoyote. Jamani, kama wewe mtoto wako hakuwepo hapa, kwa maana kwamba hata katika familia yako leo hakuna aliyekunywa juisi, sogea hapa, mmoja wapo awakilishe. Jamani, jamani, wageni wetu waliojitoa leo kubatizwa, basi jamani, jamani, karibuni sana, mbarikiwe.
Ni miaka elfu pamoja na Yesu, ni miaka elfu pamoja na Yesu, milele milele na mwisho wa dhambi.
Jamani,
Milele milele.
jamani, nafasi inayofuata ni kwa ajili ya mchungaji na wanadarasa walioko kule nyumbani.
Ni miaka elfu pamoja na Yesu, ni miaka elfu pamoja na Yesu,
Mmoja ni mwanadarasa wangu, mwingine ni mwanadarasa wa Raheli Kefa,
na mwisho wa dhambi.
wawili ni wanadarasa wangu lakini
Milele,
Kwa hiyo tunao wanafunzi wanne.
shetani atakuwa
Kwa zinahitajika juisi ngapi?
na majeshi yake
Juisi nne. Nani aje ampatie juisi mchungaji kwa ajili ya wanafunzi ili aondoke nazo leo? Oswald Michael, tunakukaribisha. Unaenda kuchukua juisi tano, unachagua moja hadi tano kwa ajili ya mchungaji. Muulize mchungaji, mchungaji anapenda ukwaju au
Mchungaji anapenda ukwaju au embe?
Haya, chukua moja moja mpaka zitimie tano kwa ajili ya mchungaji.
Na Yesu milele na milele.
Jamani, mchungaji wetu tunampatia, maana hawajafika.
Milele, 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 milele.
Jamani, haleluya! Sasa hapa mchungaji, sijui unazibebea sasa.
Milele, milele, milele. Tutatawala na Yesu, na Yesu milele na milele, na Yesu, na Yesu milele.
Mkurugenzi wa watoto, jamani, nipende kualika siku nyingine, msipende kukaa mbali na haya mambo.
Kila ulimi utakiri kwamba hukumu zake Mungu ni za haki, hukumu zake Mungu ni za haki, hakika hukumu zake ni za kweli.
Mkurugenzi, nini kinachofuata? Tutoe upendeleo wa pekee au zimebaki juisi tatu kwa upendeleo kabisa.
Kila ulimi utakiri.
Jamani, kuna upendeleo wa nani moja tu, maana mbili ni kwa ajili. Jamani, moja tu, tumchague mtoto. Patrick, njoo hapa. Sasa hapa kuna soda moja, kuna soda moja, kuna soda Sasa kati ya hawa watu wote chagua nani tumpatie, unamtaja kwa jina.
Moja.
Haya, nani tumpatie afu nampelekea, shika. Nani umpelekee?
Anapelekewa jamani. Sasa anarudisha tena jamani. Za kwenu umezichukua. Jamani, tumefikia mwisho. Nipende kumkaribisha mchungaji. Mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ni furaha, ni furaha. Maana watu ukiwapa chaguo jingine watasema hilo jingine. Mimi wabana. Bwana wabariki sana kwa hafla hii ambayo tumefanya leo siku ya Sabato. Ni vizuri sana na ni bora sana kuwa na matukio haya kila mwisho wa robo. Inafaa ifai? Inafaa sana. Watoto wetu wanakuwa na shauku ya kujifunza lesoni kwa umri wao. Na umri wao unapokuwa umeenda, wanapoelekea katika kuhama madarasa, wanakuwa na ile shauku ya kutamani kujua kilichoko mbele. Kwa utakuta kama lesoni anaacha, kama anahama kutoka miaka 3 kwenda 4, ana shauku na ile lesoni yake. Lakini pia inatia hamasa katika idara ya watoto na katika idara ya shule ya Sabato. Kwa tukio la leo la kuhamisha madarasa ni muhimu sana, hasa lijalo. Natumaini ya kwamba robo ya kwanza tunapoenda kumaliza tutakuwa na tukio kubwa zaidi ya hili. Kwa sababu leo hatukuwa na idadi ya watoto wanaohama, kweli si kweli? Lakini robo ijayo tuna idadi tayari. Na maana kila mwalimu anajua umri wa mtoto wa wanafunzi wake. Nini cha kufanya wewe mwalimu? Cha kufanya ni kujua miezi walizozaliwa. Kuna wengine wanakamilisha miaka zao na kuvuka mwezi wa pili, wengine mwezi wa tatu. Kwa hao ndio tutakaovukisha madarasa robo ijayo. Kwa kila robo tunahamisha tukiamini ya kwamba katikati ya miezi mitatu kuna watu tayari wanakamilisha miaka kadhaa na kuvuka madarasa yao. Kwa hiyo ni tukio la muhimu sana kuwa endelevu. Lakini pia hizi zawadi ambazo tumepeana zinaonekana ni ndogo hivi, lakini ni za muhimu sana kwa idara ya watoto. Zinawatia hamasa. Na robo ijayo hatutatoa zawadi zigizaga kama leo. Tutatoa zawadi kwa sababu umefanya kitu fulani. Umekariri mafungu ya robo nzima, umekariri vichwa vya lesoni yako, mtoto amefanya kitu fulani, ndio ndipo tunampa nini? Kwa hiyo wale ambao wamekosa ka leo kazigizaga wamekosa kweli kweli. Robo ijayo itakuwa ya kutolea jasho. Ukariri mafungu ya robo nzima, ukariri vichwa walau ueleze kwa ufupi kile ambacho umeelewa robo nzima. Na hiyo si kwa watoto tu, mpaka watu wazima. Na kwa wale ambao wako darasa la furaha na darasa la ubatizo, na wao pia wanapaswa kujua robo nzima amejifunza nini walau kwa zile Sabato, waje waeleze kile ambacho wamekielewa na kwa kukariri vichwa vya masomo, maana ni kama lesoni. Lakini pia ambao ni darasa la ubatizo, tupunge mikono. Darasa la ubatizo, asante. Mna mwongozo wenu, nyie hamko bila mwongozo. Mna mwongozo wenu ile ambao anautumia mzee wa kanisa, mnapaswa kuwa nao. Unauza shilingi 6,000 tu na wewe utasafiri nao maisha yako yote. Kwa hiyo niwatie moyo kuagiza wakati wenzenu wanaagiza lesoni, kwa wale ambao hamna hiyo miongozo agizeni. Naamini hakuna aliye na mwongozo huo kwa hapa. Yuko mshiriki mwenye mwongozo? Yuko? Yuko wako? Yuko mmoja. Kwa hiyo tunawatia moyo wengine pia muweze kununua miongozo muwe nayo kama sehemu ya kujifunza kule nyumbani kwenu. Lakini pia niseme hili, wale ambao wanakuwa walishabatizwa, wamesafiri, ni washirika muda mrefu, wakaja wakarudi nyuma, wakarudi kwenye madarasa ya ubatizo, sio wanakuwa gepo. Wasiende darasa la ubatizo, wanunue lesoni. Unajua kilichopelea ni kidogo sana. Yaani knowledge yake sio kama knowledge yake imepotea. Ufahamu wake umefanyaje? Umeyeyuka, tuanze upya kumfundisha uumbaji, kumfundisha misingi yote. Misingi yote alishafundishwa.
Ni kwamba amedondoka, ameanguka dhambini. Kwa hiyo anapaswa kujifunza lesoni, ila yale marudi yanazingatiwa huko wapi? Darasani, ila ni mwanadarasa. Najua nimechanganya kidogo, niweke sawa ili eleweke. Asiende kwenye darasa la ubatizo, aende kwenye darasa la lesoni, maana ni mwana lesoni. Kweli si kweli? Huko mbali zaidi, huko mbali, sio huko. Huko mbali wanakuwa wasumbufu. Wewe mzee wa kanisa umeongolewa juzi juzi tu, afu mwenzako amezaliwa huko, ana miaka 50 ndani ya imani, anajua kila kitu. Kwa hiyo yeye ni hivyo mpaka ukuta ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo tunachokifanya tunaweka kwenye darasa, aende kwenye darasa la lesoni akajifunze nini? Lesoni. Hata lesoni zinawakuza, sio tu darasa la ubatizo. Kwa hiyo darasa la ubatizo wawe na vile vitabu vya miongozo ya kujifunza Biblia kama lesoni, kama vile ambavyo wanadarasa wengine wanapaswa kuwa na miongozo ya lesoni. Lakini jambo jingine ambalo natamani kusisitiza ni lesoni kwa watoto. Kuna darasa moja leo nimepita nikakuta watoto wana lesoni, darasa la Mzee Jisena. Mungu akubariki sana. Watoto wa Mzee Jisena, wanafunzi wake karibia wote wana lesoni. Sijui imeazima, sijui ni za kwao, ni za kwao. Wana lesoni. Hilo darasa lilikuwa zuri sana. Wazazi wanunulieni lesoni watoto. Amina. Ni kwa faida yako, ni kwa faida ya mtoto. Siku ukifika mbinguni na mtoto wako, ndipo utakapoelewa umuhimu wa kuwanunulia lesoni watoto wako. Siku ukifika mbinguni ukatoa machozi kwa sababu umempoteza mtoto wako, ndipo utakapoelewa hasara ya zile pesa ulizokula ukaacha kumnunulia lesoni mwanao. Kumbe hakujenga tabia nzuri, hakujenga msingi wa ibada alipokuwa na umri wa hizo lesoni kwa umri wake. Kwa nawatia moyo wazazi kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumeanza leo Sabato ya kwanza ya mwaka 2025 ikawe endelevu kwa robo zote. Ikitokea hata kama bajeti ya kanisa haiko vizuri, tafuteni watu wafanye kitu. Mahali fulani niliwaambia wafanye, wakasema hatuna hela, nikajitoa mimi, nikadhamini keki, nikadhamini vitu vidogo vidogo, tukafanya kwa ubora. Baada ya hapo wanafanya tu sasa, maana wameshaelewa. Kwa hiyo naamini kwa Iputi haitakuwa na shida tena. Fanyeni hivyo. Haleluya. Ya, lakini jambo jingine nipende kusisitiza ni juu ya ufundishaji katika madarasa. Walimu mliochaguliwa mna moyo wa kujitoa. Mungu awabariki sana. Lakini walimu wengi hamjajua jinsi ya kufundisha watoto. Mnapenda kuwafundisha lakini hamjui mwafundisheje. Kwa sababu ya muda leo nilitamani kutoa walau semina wala hata ya risali moja, kwa sababu ya muda imeshindikana. Kaeni ninyi kama kanisa, sijajua kama baraza la kanisa vyovyote vile, muweke ratiba, muniite nije niseminishe walimu wote wa madarasa mpaka ya lesoni. Yaani madarasa yote ya umri wote, walimu wote, ikiwezekana washiriki wote, inaweza kufanyika siku ya Sabato au vyote vile, wakaja wote, afu tukafundishana vizuri jinsi ya kufundisha katika madarasa kwa umri tofauti tofauti. Shika hii kwa uchache itakusaidia, japo muda umeenda sana. Usiende kumsomea lesoni mtoto. Mwalimu wa lesoni ya watu wazima au kwa miaka zozote zile, usisome lesoni katika darasa lako. Unasikia mzee Mkelewe? Usisome lesoni kwa mtoto. Usisome chochote. Soma lesoni nyumbani, elewa kila kitu, meza visa, meza matendo, alafu unamfanyia mtoto. Kama lesoni imekuongoza kwamba mguse mtoto kichwani, umesha meza ili aelewe fungu la kukariri, umesha meza, sio ukamsomee. Usije ukasema onyesha mtoto Yesu, onyesha mzazi, onyesha, unamsomea mtoto. Sasa wewe ndo mzazi, na wazazi fanyeni hivyo hivyo nyumbani, msiwasomeage watoto lesoni. Soma mwenyewe mzazi, uelewe lesoni. Unapokutana mtoto mchangamkie, mfundishe kile ulichokielewa. Amina.
Amina.
Nasaidia kwa sababu najua sitakuja ndani ya wiki hii na Jumamosi mtafundisha, kwa naenda kwa haraka haraka. Jambo la msingi jingine, wakati tunafundisha watoto wasome, kuna wengine ni wepesi kuchoka. Hakikisha kila mtoto anahusika kwa kile ambacho amekielewa. Majumbani hakikisheni mnajifunza na watoto. Msiwape watoto wasome lesoni wao peke yao. Soma mzazi Kisha ukamfundishe mtoto, muulize kile alichokielewa. Kama anajua kusoma, hakikisha msimamie, muulize maswali kwa ile lesoni. Asante, haina shida. Kwa hiyo nini cha kufanya? Mzazi nyumbani, mwalimu kanisani, hakikisha wewe unaandaa orodha ya maswali ya kuwauliza watoto, kuwashirikisha. Unamuuliza mfano tu, ni lesoni inahusiana na uumbaji, unamuuliza hivi Yesu siku ya kwanza aliumba nini? Siku ya pili aliumba nini? Siku ya tatu utakuta kulingana na maswali unaomuuliza kitu kinaingia wapi? Kichwani. Kitu kile kinaingia kichwani. Kwa hiyo nenda na maswali na majibu wenayo, ili wakishinda wajibu kwa haraka, mkomboe wakati. Fanya darasa kuchangamka kwa namna yote ile, lakini usisome lesoni kwa mtoto, usimsomee mtoto. Jitahidi kutengeneza ubunifu kwa aina yoyote ile. Baadhi ya ubunifu umeelekezwa katika lesoni za watoto. Walimu mtaona maelekezo: andaa karatasi, chora jua, chora mbalamwezi, chora mti, chora paka. Kama huwezi, tafuta mtu ambaye anaweza kukucholea, akucholee vizuri. Ombe, ndio maana tunasema bajeti iwe vizuri kwenye idara ya watoto, maana tunahitaji elimu ziwepo tu. Tunahitaji kuchora ndege, tunahitaji kuchora nyumba, tunahitaji kuchora gari. Kama hujui, tafuta, chora. Nenda walau na tukio, usiende darasani bila kitendea kazi hasa, yani ukafundisha mtoto bila kufanya mfano wa uhalisia. Tumeelewana eh? Ya, hiyo ni kwa uchache kwa ajili ya madarasa atakayokuwa yakiendelea. Vinginevyo Roho wa Bwana atakuwa kiongoza, lakini cha msingi tukutane kwa ajili ya semina. Na siku tukitana kwa semina, Mwalimu Debora usiache kuja, maana wewe ni mzazi. Watu wanadhani ya kwamba semina za watoto zinahusu walimu, wakati wao ndio walimu wa kwanza. Mtoto wako usipomfundisha nyumbani, akija huku mwalimu hatamuweza, kwa sababu akimwambia imba analia, sogea hapa analia, mwingine anafanya kabisa hivi, analia, anafanya hivi, mwalimu tafanyaje? Kwa hiyo kama mtoto ameshadhibitiwa nyumbani na heshimu ibada, hata kanisani atamsikiliza mwalimu, atamchangamkia mwalimu. Kwa hiyo niwatie moyo wazazi, nunueni lesoni, wafundisheni watoto nyumbani waelewe. Alafu wale wanaojua kuandika, walimu na wazazi wapeni kazi kwenye lesoni zao. Yaani nini namaanisha mzee Jisena, darasa lako wewe wanaweza kuandika ile darasa lako baadhi lakini lile darasa la wengine wengine wakina nani, mtoto wanafunzi wa Daudi, soma lesoni yako ujue naweza nikawapa zoezi gani. Unaweza kuambia niandikieni, nitafutieni, eleza uumbaji, uniandikie na mafungu mangapi? Mawili. Tukio la uumbaji lilifanyikaje? Eleza historia ya uumbaji, niandikie na mafungu mawili, ukiainisha kila siku Mungu aliumba nini. Kwa mtoto anaenda kusoma lesoni vizuri, atasoma Biblia, itaingia wapi? Haumaanishi uje tu mvemeshe, ila unachotaka wewe kiingie wapi? Kichwani. Kwa hiyo tuwe wabunifu jinsi ya kufundisha watoto. Vinginevyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimefurahi kwa tukio hili la kuvukisha madarasa, lakini pia nimefurahi kwa kuona wazazi wengi wakichangamka. Karibia wote tumeburudika, tumefurahi kwa tukio hili. Tusiache kuwasapoti watoto. Tuwapende watoto majumbani mwetu, tuwajali, tuwahudumie, maana shetani amewekeza sana kwa watoto. Shetani anawamezea sana watoto zaidi ya anavyotumezea sisi watu wazima. Maana najua hicho ndio kizazi kijacho tena chenye nguvu kwenye teknolojia iliyochangamka zaidi ya iliyopo sasa. Kwa niwatie moyo wazazi, tuwahudumie watoto kwa ukaribu, tujue wana changamoto gani, tuwajali, tuwasikilize na tuwahudumie kwa neema ya Bwana, tuwaandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Sasa ninatamani kuhitimisha kwa ombi. Wengine wameshaenda kukaa kule, maana wanamimina, wanamwagilia mioyo na tu refresh. Sasa mnaweza mkaja tukawapata ombi la pamoja wakati tunaahirisha tukio hili, na nikizingatia wengine ni wambali, ni wavumilivu tu, tusimame tunapoenda kuomba. Mungu wa mbinguni abariki. Tutaanza siku za maombi Jumatano, maombi ya siku 10. Hakikisha unautafuta uso wa Bwana katika siku 10 za maombi. Maisha yako pale pale, ufuto uko pale pale, lakini siku zinaenda kwa kasi sana. Tulianza wengi 2024, lakini sio wote tuliomaliza mwaka huu.
Nani ajuae, huenda hata robo hii isifike. Kwa hiyo tusiwekeze sana katika utafutaji wa pesa tukasahau kumtafuta Mungu. Siku 10 za maombi ni siku maalum za kujihudhurisha mbele za Mungu, kumtafuta Bwana na kujikabidhi mikononi mwa Mungu katika mianzo hii ya mwaka. Tuanze mwaka 2025 kwa nguvu, kwa maombi ya siku 10. Kwa hiyo panga ratiba yako ya kufunga na kuomba, jipatie muda na chemba na Mungu katika siku 10 za maombi. Katika makundi yetu, katika familia zetu, tuwe serious na siku 10. Haleluya. Lakini pia ni watie moyo viongozi kusimamia hilo. Wale watakao kuja ndio Bwana aliyokusudia waje. Programu ziendeshwe vizuri sana kwa ubora. Programu zifanyike kwa uzuri na kwa ubora ili watu waweze kubarikiwa katika siku 10 za maombi. Mungu ana makusudi na watu wote wa Iputi ndani ya siku 10 za maombi. Vinginevyo Bwana wabariki. Usiache kunialika tena katika tukio makini kama hili. Sio kwa sababu ya keki, ni kwa sababu naipenda idara ya watoto. Amina.
Amina.
Nimefurahi sana. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako jioni ya leo. Asante kwa tukio hili makini ambalo ni la kwanza kwa kanisa hili, tukio la kupandisha madaraja. Watoto wako watakuwa wakijifunza lesoni. Watoto wako wengine wamechaguliwa kuwa walimu, hawajawahi kufundisha watoto, lakini wewe uliye mwalimu mwema kawapatia hekima na maarifa na busara, namna bora ya kuwafundisha watoto wakiwaandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kawasaidie wazazi kuwafundisha watoto wao katika ibada majumbani. Kawasaidie wazazi kuwasogeza katika msalaba wako wa Kalvari. Lakini pia walimu wote waliochaguliwa na viongozi wote wa kanisa, hebu katusaidie kuona umuhimu wa kusapoti idara hii ya watoto pamoja na idara ya shule ya Sabato. Tunapofanya tukio hili na tunapohitimisha tukio hili, katupatie mianzo mipya ya kwenda kwa kasi katika mtaa wetu wa Mwaya na katika kanisa hili la Iputi katika kusapoti idara hii ya watoto. Kila mmoja wetu akawiwe kuokoa maisha ya mtoto fulani. Kila mmoja wetu akawiwe na kuguswa kumuokoa na kumwelekeza mtoto fulani katika msalaba wako. Asante Yesu kwa sababu tukio hili limeenda vizuri na wewe ulikuwa katikati yetu. Jina lako litukuzwe sana. Kila aliyeshiriki Baba mbinguni tukio hili kambariki maradufu. Katuwezeshe tena tunapojiandaa kwa ajili ya kuhitimisha mwisho wa robo hii ya kwanza. Asante Yesu kwa viongozi wa idara hii ya watoto na shule ya Sabato, kabariki, kapatie njozi njema kwa ajili ya ufanikishaji wa idara hii. Bariki wazazi wanapohitajika michango, bariki wazazi kiuchumi wanapoombwa kuwashonea watoto wao sare, wanapoombwa kutoa pesa kwa ajili ya kununua lesoni. Kabariki uchumi wao ili kila mtoto akawe na Biblia yake na kitabu cha nyimbo na lesoni yake. Tuokoe sisi na watoto wetu, ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.